Habari? Shwari. Kwema.
Ni majira ya saa 1 jioni katika eneo la soko maarufu la jioni lililopo Kabwe jijini Mbeya. Na hizi ni pilikapilika za wafanyabiashara na baadhi ya wateja wanaofika kujipatia huduma mbalimbali eneo hili. Eneo hili hukusanya watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya kila ifikapo majira ya saa 12 jioni hadi saa 4 za usiku. Awali mkusanyiko huu ulikuwa ukichanganya watu wema na hata vibaka miongoni mwao, jambo ambalo liliwafanya baadhi ya wateja wanaofika kupata huduma eneo hili kuwa na hofu ya kuporwa fedha zao na hata simu za mkononi. Bango hili lenye tangazo kubwa linalowaonya vibaka ni ishara kuwa eneo hili kwa sasa ni salama. Simon Mwanshinga ni mmoja kati ya viongozi wa wafanyabiashara wa soko la jioni eneo la Kabwe jijini Mbeya.
Napenda kuwakaribisha watu wote kutoka pande zote, maana wafanyabiashara sisi wa Kabwe hii ni wenyeji, asilimia kubwa ni wenyeji wa hapa hapa. Wengine wanatoka airport, wafanyabiashara wa hapa, wengine wanatoka Soweto, wengine ni wazao wa Kabwe hapa hapa. Kwa hiyo napenda kuwapa uhuru na kuwatangazia amani kabisa wateja ambao wanatoka pande zote, wageni kutoka wilayani, maana kama unavyoona Kabwe ilivyo hapa, Kabwe inabeba watu wengi kutoka Chunya, kutoka Kyela, kutoka Tunduma, watu wanafika hapa. Muwe na amani kabisa, eneo hili sasa hivi ni salama kabisa, hakuna kukabwa, hakuna kuibiwa mahali hapa.
Pia naitwa Emmanuel Benedict, ni mfanyabiashara wa soko la Kabwe kwa muda wa jioni na usiku. Kulikuwa kuna vibaka sana hapa, tumejaribu kudhibiti, sasa hivi kumetulia. Tunaomba wateja waje kwa wingi, waangalie bidhaa bila wasiwasi wowote. Shukuru viongozi wa hapa Kabwe na tunashukuru viongozi wa ngazi za juu, Rais Mama Samia pamoja na mbunge wetu Tulia Ackson kwa kutupa uhuru wa maeneo ya Kabwe, tunafanya biashara kwa uhuru.
Mimi kwa majina naitwa Jafet Maskat na ni machinga hii mitaa. Niko nafanya biashara, nauza mashuka hapa ya mtumba, mashuka, maforonya, mapazia. Ni kweli mwanzo ilikuwa ni eneo la vibaka, vibaka walikuwa wanachanganya sana wateja wetu, walikuwa wanapata shida. Walikuwa wakipita hapo wanaibiwa, muda mwingine mpaka biashara zinakuwa vibaya. Ila sasa hizi tuwaondoe wasiwasi kwamba haya mabango yamesaidia, matangazo yamepita, vibaka wameshaondolewa kupitia matangazo, na pia wenyewe tumeshawapa onyo, wameshatoka hii mitaa, manake sasa hizi pako salama. Kwa wateja tunaombeni kokote waliko, wakifika eneo la Kabwe wawe na amani, sasa hizi hamna vibaka tena. Hii ni kwa vibaka wote ndani ya jiji la Mbeya na kokote walipo. Atakayejichanganya mitaa ya Kabwe na mitaa yote ya biashara basi ameisha. Si hapa ni kwa ajili ya biashara. Kwa anayekuja aje kibiashara. Ambaye ni kibaka si hatumuelewi. Akibaka basi sisi tunamfanyia vibaya. Na asichukulie fursa akaona watu wengi akajua labda haonekani. Hata akiba kwa watu wengi hivi tunamuona kwa akaya anaelewa kwamba wingi wa watu sio tatizo. Kwamba akiba hawezi akaonekana, lazima atafanyiwa vibaya.
Mimi kwa jina naitwa Oscar Mokalinga. Nilimfanya biashara ndogo ndogo, nauza za majinsi, nguo za mtumba. Kwa hiyo onyo hapa limepita, limepigwa topo kabisa, ni vibaka eneo la Kabwe. Kweli yani kibaka yani akionekana, maana yani cha moto atakiona. Maana Kabwe sisi hatutaki, hatufuge waizi, tunafanya biashara.
Udhibitisho wa eneo hili la kufanya biashara kwa upande wa vibaka limetupa asilimia kubwa sana, kwa sababu wamedhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana, wamepungua. Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni kwamba tu kila muda mtu akipita inakuwa hivi, mtu anafanyiwa hiki, anafanyiwa, matatizo ni mengi kila siku. Lakini sasa hizi 100% vitu vimepungua, tunafanya biashara kwa uhuru, tunatembea kwa uhuru, tunafanya shughuli zetu kwa uhuru, kila kitu tunafanya kwa uhuru. Sasa hivi tuko huru, hata sasa hivi hata muda ukiangalia hata like ya watu wanavyotembea wako huru, hakuna kitu chochote kinachoendelea kutokea.
Naitwa Alpha Moses Mahava. Ukweli hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto sana ya vibaka katika hili eneo la Kabwe, lakini kwa sasa hivi vijana tunakuwa tuna uhuru. Kwa mfano sasa hivi na vifungashio vyangu mkononi, lakini zamani nilikuwa nakuta mikono yangu yote iko mfukoni. Yaani naogopa kwamba nikipishana na mtu tu vilivyopo havipo, tayari inakuwa vishaondoka.
Lakini kwa sasa hivi nimeshika vitu kama hivi, na maana nina uhuru, naenda nyumbani, siweke hata mikono mfukoni, kwa sababu najua ambacho nimekiweka nitafanyaje, nitakikuta. Kwa hiyo nipongeze sana uongozi, nipongeze sana utaratibu ambao umeweza kudhibiti hawa vibaka ambao walikuwa wakitusumbua sana eneo hili, na hasa wanawake, wamama wamelia sana. Mtu anakuja anajifanya kama anapiga debe, kumbe ana lengo lake, na wakawa wanashtuana kabisa kwamba pale kuna fursa namna hii, mwanangu, tuwe tukapige hela.
Na hii ndiyo mbinu iliyokuwa ikitumiwa na vibaka kutekeleza uhalifu wao.
Kwa jina naitwa Audrey Kifute, ni mfanyabiashara anauza vyombo hapa Kabwe. Hapa Kabwe kulikuwa kuna utaratibu wa vibaka wanajiandaa. Mteja anapokuja ofisini kwako, kama unamuuzia kitu, wanazunguka nyuma yako, wanachukua simu, wanakukanyaga, wanasema wewe usikanyage biashara. Umeona? Biashara sio yao, wanachukua simu wanaondoka. Mwisho wa siku mteja umemhudumia, anaondoka, anajikuta hana simu, hana hela, kwa hiyo tayari anaanza kulia, hata vitu alivyochukua anaanza kusemaje, anaanza kuvirudisha. Kama mabango sasa hivi hata kibaka, hata huyu chokoraa anayepita hapa huwezi ukamuona, ila nyuma kila choko uliposimama, hata mwandishi hapa tayari ameshakuja. Kwa hiyo unaona kosa uhuru hata kuzungumza na sisi.
Bwana, mimi niseme kwamba yani kipindi cha zamani kidogo cha nyuma kwa kweli biashara ilikuwa ni ngumu, lakini saizi tulivyodhibiti hawa vibaka biashara inaenda, yani tunauza yani safi safi. Na ndio maana sina wasiwasi, haya mahindi lazima yatoke.
Kwa majina bwana, naitwa Joseph, ni muuzaji wa mtumba hapa. Kama unapoona biashara yangu hapa mbele, nauza viatu. Tulikuwa tunapata kero sana vibaka muda kama huu, sisi wauzaji wa jioni walikuwa vibaka wanatuibia sana, wanaibia wateja, wanawaisi wateja, wanaibia simu, hela. Sasa tukaamua tukae sisi kama sisi wafanyabiashara wadogo wa eneo hili la Kabwe, tukae kikao, tuweke mabango ambayo yameandikwa onyo, ni marufuku vibaka eneo hili. Tulimkamata kibaka huyo na hizi atupa mitaji yetu ambayo kila siku tunalia kwa ajili ya hii mitaji. Matokeo yametokea sana mjomba, matukio yametokea mengi sana.
Kweli huu mtaa waizi ni wengi kwa sasa, waizi afadhali wamepungua, tunaishi kwa amani. Jiji la Mbeya tumekuwa ni watu wa amani tukija Kabwe kuliko venye hapo ilikuwa vibaka wamelewa na wako wengi sana. Tunashukuru kwa kuimarisha ulinzi eneo la Kabwe, asanteni.
Innocent Simbe muuza kuku Kabwe, hatuwataki hapa machokora kwa sababu sisi wanatutesa. Ikifika jioni wateja wanaondoka, unaona wanaondoka, tunashindwa kuuza nyama hapa. Unaona biashara inakuwa ngumu kwa sababu ya machokora, wanapora wateja wetu, unaona, na wakuwasaidia hamna hapa, hatuwataki hao machokora, hatuwataki, na ndio maana tumeweka hili bango.
Hili ni neno la wafanyabiashara eneo hili wakielezea namna tatizo la vibaka lilivyokuwa hapo awali, huku wakimwagia sifa na shukrani serikali na mbunge wao Dr. Tulia Ackson kwa namna alivyokuwa mstari wa mbele waunga mkono.
Kwa majina naitwa Daniel Ezron Kagika, ni mkazi wa jiji la Mbeya. Mimi kama mkazi wa jiji la Mbeya ndo wafanyabiashara wale wadogo ambao rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyeturuhusu ambao tuendelee kubangaiza na kujihangaikia katika kutafuta vipato, kutafuta riziki. Ndio sisi katika soko la jioni la Kabwe ndio wadau ambao tupo hapa. Kama mnavyotuona ni watu tunaohangaika, ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunapambana kwa ajili ya kulea familia. Mimi nilikuwa na washukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan na mama yetu mpendwa kipenzi ambaye anatupenda na ambaye anayetuwezesha mitaji midogo midogo ambao mpaka saizi anayetufanya tuendelee kuwepo, tuendelee kutafuta riziki za jioni, mama yetu Tulia Ackson. Mungu akubariki sana mama yetu, Mungu akubariki sana. Watoto wako wanaotupa mitaji ndio ambao tupo hapa jioni hii tunauza, tunafanya biashara, tunatafuta riziki. Mungu akubariki sana mama. Wao ndio waliotuwezesha kuendelea kututhamini watu wa chini ambao tunashinda kama hivyo unavyoona, tunauza vitu vidogo vidogo, watu wanauza makoti, watu wanauza nyanya, wanauza vitunguu katika soko la jioni. Na pia masoko ya jioni yapo nchini hapa Tanzania yapo, ukienda Dodoma yapo, ukienda Dar es Salaam yapo, ukienda Mwanza yapo, na hapa Mbeya kuna soko linaitwa Kabwe, ndipo ambapo unapata kitu chochote kwa usiku wa jioni. Kwa hiyo mimi naishukuru sana serikali, ila tulikuwa tunaomba kwamba kama serikali inatutazama watu wa chini iendelee kututazama kwa namna hii, kwa sababu wanatubeba, wanatupigania.
Na mtu yeyote anayekuja katika soko hili awe na amani na aje vizuri. Hata hela saizi wewe weka vibaya, hakuna shida yoyote, kwa sababu tuishadhibiti vibaka, hakuna mtu kuibiwa, hamna mtu kupoteza simu.
Naitwa Simon Mwanshinga. Mimi ni mmojawapo wa machinga hapa Kabwe. Nashukuru sana kutembelewa na mwandishi wa habari, maanake tuna changamoto nyingi sana hapa Kabwe. Baadhi yake tumeweza kudhibiti kama wizi, ukabaji, uhalifu wote ambao ulikuwa ukiendelea mahali hapa tumeweza kupambana nao, maana tulijikusanya hapa kama machinga, tukatoa taarifa kituo cha polisi, tukatembelewa na mkuu wa kituo OCD katutembelea mahali hapa, wakaahidi kutupa ushirikiano kwa ajili ya hili. Kwa hiyo sisi hapa tumejidhatiti kabisa kama wafanyabiashara hapa Kabwe, tuko vizuri kwa ajili ya kupambana na hawa vijana. Hii ni wiki ya 4 sasa. Mahali hapa pamekuwa salama zaidi, tupo tulivu kabisa, japo tulipeana mawasiliano ya kufanya chochote kitakachotokea tupeane taarifa, signals za kupiga kelele unapoona mtu anadhurika au mtu ananyang'anywa, anaibiwa, namna hiyo. Kwa hiyo tumeweza kupambana kwa asilimia kubwa sana, tunamshukuru Mungu. Mahali hapa sasa ni salama. Na pia tulienda jiji tukawa tumeomba kwa ajili ya kuweka mabango kama unavyoona matambara yale pale, mabango yale pale ya kuweka onyo, uhalifu wote hautakiwi mahali hapa. Tunamshukuru Mungu, tulipofikia hapa ni safi kabisa, ni salama, na namba za wakuu wa polisi labda OCD, mkuu wa kituo tunazo, tunashirikiana nao vizuri kabisa. Kwa sababu eneo hili tunafanya biashara, serikali imeturuhusu, tunashukuru sana. Basi tunaomba liwe endelevu, tuendelee kufanya biashara, maana linatunufaisha, limetushika watu wengi, tumepata ajira mahali hapa.
Hivi ndivyo lilivyo soko la jioni eneo la Kabwe jijini Mbeya. Mimi ni Rashid Mpinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.